Sifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji wa SAUT Digital, karibu kusikiliza simulizi ya maisha watakatifu wa Kanisa Katoliki kwa siku ya leo Alhamisi ya tarehe 21 mwezi Machi mwaka 2024. Kanisa Katoliki duniani kote linafanya kumbukizi ya Mtakatifu Nikola von Flue Mkapweke wa mwaka 1487. Msimuliaji wako ni mimi Boniface Robert. Ungana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa simulizi hii inayomhusu mtakatifu wa siku ya leo. Na hii ni historia fupi ya maisha ya Mtakatifu Nikola von Flue Mkapweke wa mwaka 1487. Nikola von Flue alizaliwa katika familia ya wakulima ulioishi karibu na mji wa Rureni katika nchi ya Uswisi. Mama yake alikuwa mwanamke mwenye kumcha Mungu, naye aliolewa nao wawili kusudi baadaye wapate kujiunga na shirika la marafiki wa Mungu kama vile yeye mwenyewe alivyofanya hivyo. Shirika hili lilienea Ujerumani, Uswisi na Uholanzi. Wanachama wake walikuwa waume kwa wake, matajiri kwa maskini. Waliishi maisha ya nidhamu ya hali ya juu. Walitafakari siku zote mateso ya Bwana wetu na walikuwa na ibada zenye lengo hilo hilo ili kuwa na uhusiano pekee kabisa na Mwenyezi Mungu. Baadhi yao waliishi na familia zao, wengine walijiunga katika jumuiya ndogo ndogo na wachache walijitenga kabisa na mambo ya ulimwengu ili wakaishi katika upweke. Nikola alifanya kazi serikalini na alipigana katika vita mbili. Alioa binti wa mkulima, wakazaa watoto 10. Baadaye mmoja wao akawa gavana wa mkoa na kitinda mimba akawa padri. Alipofikia umri yapata miaka 50 hivi, Nikola akasikia moyoni mwake mwito wa kipekee. Akawaeleza jamaa zake kwamba anataka kuondoka nyumbani ili akakae katika upweke na kumtafakari Mungu. Mkewe Dorotea alitambua kuwa huo ulikuwa kweli mwito wa Mungu, akamkubalia mumewe. Lakini ndugu na majirani wa Nikola walikasirika sana waliposikia hivyo, jambo ambalo yeye hakulijali sana. Basi aliwaaga mkewe, jamaa zake, baba yake pamoja na wanawe. Akaondoka bila viatu wala kofia, akachukua rozari na fimbo yake. Nikola aliishi miaka 20 msituni katika kibanda kidogo kilichounganishwa na kanisa walichojenga watu. Kuanzia saa 6 usiku mpaka saa 6 mchana alisali na kumtafakari Mungu. Lakini alasiri ndipo alipoonana na watu waliokuja kumwomba shauri. Miongoni mwa watu hao walikuwemo maofisa wa serikali, na kwa sababu ya mashauri yake alizuia kusitokee vita vya wenyewe kwa wenyewe katika nchi ya Uswisi. Ni jambo la kushangaa kidogo kuona kwamba Nikola hakujua kusoma wala kuandika. Ilitangazwa kuwa Nikola aliishi msituni bila kula wala kunywa. Maliwali wa serikali walizivizia njia zote za kwenda kwake muda wa mwezi mmoja, wakahakikisha kwamba ni kweli kabisa kuwa hakuna mtu alimletea chakula. Alipofikia umri yapata miaka 70, tarehe ile ile ya kuzaliwa kwake, alikufa chumbani mwake. Mkewe na watoto wake walikuwapo wakati anakata roho. Mara baada ya kufa kwake, kila mahali katika nchi ya Uswisi watu walimheshimu kama mtakatifu, na mnamo mwaka wa 1947 kanisa lilimtangaza kuwa mtakatifu. Na huo ndo mwisho wa maisha ya Mtakatifu Nikola von Flue Mkapweke wa mwaka 1487. Lakini pia Kanisa Katoliki duniani kote kwa siku ya leo pia linafanya kumbukizi ya watakatifu wa Afrika wa tarehe 21 mwezi Machi, ambao ni Mtakatifu Serapioni, askofu wa Misri. Mpendwa mtazamaji wa SAUT Digital, na huo ndo mwisho wa simulizi ya maisha watakatifu kwa siku ya leo, ambapo tumeangazia maisha ya Mtakatifu Nikola von Flue Mkapweke wa mwaka 87. Msimuliaji wako ni mimi Boniface Robert. Mungu na akubariki. Mungu na